Mwenyezi Mungu ameumba dunia kisha ndani yake akapendezesha na viumbe wazuri na wa kushangaza pia. Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Kanuti TV, na leo tunamwangalia mnyama anayejulikana kama kaka kuona. Kaka kuona ni mnyama wa kipekee ambaye historia yake inarudi nyuma mamilioni ya miaka. Kaka kuona wanaaminiwa kuwa walitokea wakati wa Eokene takriban miaka milioni 55 iliyopita, na wameendelea kuishi hadi leo, ingawa kuonekana kwao hawaonekani mara kwa mara. Kaka kuona ni wanyama wa kale sana walio na sifa nyingi za kipekee. Kaka kuona ni wanyama wa familia ya Marinae katika kundi la Phalodota. Hawa si wanyama wa jamii ya mijusi, ingawa kwa muonekano wanaweza kufanana na mijusi au mamba. Kwa karne nyingi wamedhaniwa kuwa na uhusiano wa karibu na wanyama kama mamba au silaha punda, Kiingereza wanamuita Armadillos. Hata hivyo, tafiti za kisasa zinaonyesha kuwa kaka kuona wana uhusiano wa karibu zaidi na wanyama jamii ya kanivora, ingawa wao ni wanyama wasio na meno na wanakula wadudu. Kaka kuona wanapatikana katika mabara mawili makuu ambayo ni Afrika na Asia. Kaka kuona wa Asia wana sifa ya kuwa na tezi na kutoa harufu chini ya mkia ambazo husaidia kwa mawasiliano, na mara nyingi wana magamba makubwa kuliko wale kaka kuona wa Afrika. Na kwa upande wa kaka kuona wanaopatikana katika bara la Afrika, wanapatikana katika misitu na savana, lakini pia kaka kuona wanatofautiana na wanyama wengine kutokana na maendeleo ya magamba yao yaliyotengenezwa kwa keratini. Magamba haya yalianza kuonekana mapema katika historia ya mnyama huyu, yakiwa ni njia ya kujikinga na wanyama wakali ambao wanawawinda kama vile simba na chui. Ni njia ya kujilinda ambayo imeendelea kuwa bora kwa mamilioni ya miaka. Ulimi wa kaka kuona una sifa moja kustaajabisha na kushangaza sana, kwani inaaminiwa ya kwamba ulimi wake ni mrefu kuliko mwili wake, ili kurahisisha kupata vitoweo kama mchwa na sisimizi kwenye vichuguu. Mageuzi haya ya kipekee yanamsaidia kaka kuona kubobea katika chakula maalum ambao ni wadudu na kushindana kidogo na wanyama wengine katika kupata chakula. Lakini pia kaka kuona ana uhusiano na maisha ya binadamu kwa ujumla. Katika historia, kaka kuona ameonekana kama mnyama wa kiroho katika baadhi ya jamii, hasa katika bara la Afrika na Asia. Magamba ya kaka kuona yamekuwa yakitumika katika tiba za kienyeji kutokana na imani kwamba yana uwezo wa kipekee wa kutibu magonjwa mengi. Hili limechangia kwa kiasi kikubwa uwindaji wa wanyama hawa. Kufikia karne ya 20 mpaka 21, kaka kuona wamekuwa wahanga wa ujangili mkubwa, sio viumbe wa kuonekana kwa urahisi, na hii ni kutokana na ujangili mkubwa kwa sababu ya magamba yao na nyama yao ambayo inahitajika sana kwenye masoko ya Asia, hasa China na Vietnam. Hii imefanya kaka kuona kuwa mnyama anayekabiliwa na tishio kubwa la kutoweka. Magamba yao yamekuwa yakitumika kutengeneza dawa na hata vipodozi katika baadhi ya tamaduni. Lakini katika asili ya Afrika na utamaduni wa Afrika, kaka kuona amekuwa akiaminiwa katika imani tofauti tofauti. Wengi wanamwamini kama mtabiri, yani unaweza kumwekea vitu ambavyo unahitaji akavitabiri, mfano kama ni mahindi, maji, bunduki, na kisha mkia wake utakapoelekea tukio hilo litatokea. Kama kaka kuona ataonyesha kwenye mahindi, basi mwaka huo kutakuwa na mavuno makubwa. Mbali na uhusiano wa kaka kuona na binadamu, lakini pia kuna mchango mkubwa wa kuhifadhi kaka kuona katika kiekolojia. Kwa sasa kaka kuona wote wameorodheshwa kama wanyama wanaokabiliwa na hatari ya kutoweka au walio kwenye hatari zaidi, yani critical endangered. Kulingana na shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira IUCN, serikali nyingi na mashirika ya uhifadhi yanafanya juhudi za kukomesha biashara haramu ya kaka kuona na kulinda makazi yao asilia. Kaka kuona ni muhimu sana katika ekolojia kwa kuwa wanasaidia kudhibiti idadi ya mchwa na sisimizi.
Wadudu ambao wanaweza kuleta madhara makubwa kwa mimea. Kupungua kwa idadi ya kakakuona kunaweza kuathiri vibaya mno mnyororo wa chakula na afya ya mfumo wa mazingira. Kakakuona ni mnyama mwenye historia ya kipekee na thamani kubwa, lakini kutokana na changamoto za uwindaji haramu na uharibifu wa makazi yake, juhudi za kimataifa zinaendelea kuhakikisha kwamba wanahifadhiwa na wanabaki kuwa sehemu ya urithi wa wanyama wa dunia. Lakini mbali na hayo yote, kakakuona ana maajabu yake. Ni mnyama pekee duniani ambaye mwili wake umefunikwa kwa magamba magumu yaliyotengenezwa kwa keratini, sawa na nywele na kucha za binadamu. Magamba haya humsaidia kujilinda dhidi ya wanyama wakali na kujikunja kama mpira pale anapohisi hatari. Kakakuona ana uwezo wa kujikunja kama mpira na kuficha kichwa chake na kuficha sehemu zake nyeti za mwili wakati anaposhambuliwa. Magamba magumu humfanya awe imara na ngumu kuweza kushambuliwa au kuumizwa na adui. Najua hii itawashangaza wengi. Ulimi wa kakakuona unadhaniwa kuwa ni mrefu kuliko mwili wake. Unamwezesha kufikia na kukamata wadudu ambao huwafanya kwake kama kitoweo. Lakini kitu kingine cha kushangaza kwa kakakuona ni mnyama ambaye hana meno. Badala yake anatumia ulimi wake mrefu na mate yenye kunata kuvuta wadudu kutoka kwenye vichuguu au mashimo. Kakakuona amebarikiwa harufu ya kipekee. Ni kama mkatikati wa kujilinda. Kakakuona anaweza kutoa harufu kali inayoharibu harufu ya hali ya hewa au kutoa harufu mbaya kutoka kwenye tezi maalum inayoitwa sehemu ya nyuma ya mwili wake. Hii hufanya adui kushindwa kumkaribia na kuondoka kabisa. Lakini kakakuona anaweza kuchimba mashimo makubwa yenye kina kwa kutumia makucha yake makubwa yenye nguvu pia. Mashimo haya hutumika kama makazi yake na pia ni njia ya kupata wadudu ardhini. Hata hivyo, wanyama hao wote wanakabiliwa na tishio kubwa la kuwindwa kutokana na magamba yao ambayo inatumainiwa kama tiba za kienyeji na biashara haramu. Kakakuona ni mnyama wa kipekee ambaye ni muhimu sana katika mfumo wa ekolojia wa kudhibiti idadi ya wadudu, lakini pia anahitaji kulindwa kutokana na ujangili na uharibifu wa makazi yake. Natamani sana kumwelezea kakakuona, lakini nagundua kuwa muda wangu hautoshi. Jina langu naitwa Huu Kanuti, Mbantu mwenye ubantu wake. Tukutane katika makala nyingine.